Aje hapa uelewe. Sasa Kenya kuja FIFA. Sasa kuja walifanya kitu gani? Sasa kuja FIFA walifanya nini? Kwa kauza FIFA ligi kuu.
Na bwana Mangia, nikurudisha nyuma kidogo kuhusiana na marefari ile goal line na I mean kumrazi VAR ilikwisha kuwasili Tanzania takribani kama miaka miwili kama sijakosea, wakasema wanafundishwa.
Miaka miwili.
Je, unahisi labda kuna janja janja? Haiwezekani mpaka leo VAR hazitumiki na zipo tu ndani, ni janja janja au kuna vitu wanaficha?
Ndugu mwandishi habari, narudia tena. Sisi bado wenyewe hauna marefari bora, hauna walimu wa kufundisha VAR. Hao uko pamoja uwanjani ukaandaa SRC Kayoko ndio wajifunza jinsi uendeshaji VAR. Kiingereza hawajui, hawajui Kifaransa. Unafeli shehe.
Wewe umejuaje kama hajui Kiingereza na Kifaransa?
Hawajui. Sikuona jinsi kuna AFCON unamwona nani refa Tanzania? Afu hao ndo waendesha VAR wanajua nini? Uwanjani kwenye uwanjani wanaboronga kwenye pichi wanaboronga. Kama mechi ya juzi Yanga na Namungo. Penalti ya Namungo refa anaacha. Anakuta penalti ya mchongo kabisa. Ya mchongo. Maana kuna refari, kuna mwenye kipenga
Yaani kuna refari?
na mwenye kipenga.
Refari ni yupi sasa?
Refari hujui. Mwenye kipenga ndo atoa penalti.
Unataka kusema kwamba bahasha ndo kipenga chenyewe?
Ndio maana yake sasa kumbe nini? Ndio mtu Tanzania uendelee. Marefari wabovu. Marefari wanachezesha GSM.
Lakini hata Simba pia walipewa goli la offside.
Nikwambia hivi, ile goli penalti ya Namungo kala kuvutwa nje 18 mpaka ndani ya box kaangushwa. Watu wanalalamika. Refari anaacha tu. Refari huyo kasha kufungiwa na kila msimu lazima afungiwa. Kila msimu. Sheria kumbuka ikurudisha nyuma ndugu mwandishi habari. Barcelona PSG. Refari anapa magoli mawili ya Barcelona. Goli 6 kwa 4 kwa 5. Goli la 6 kubwa, goli la kawaida sana. Barcelona kabebwa sana. Siku kwa siku chama cha mchezo UEFA kamfungia refari, kamshusha daraja. Daraja akawa anafuatiliwa. Adhabu na mweza makauli.
Kwa hiyo nahisi sheria kama hizo kali kwa marefari zitumike na hapa Tanzania.
Hawataki kuzifuata. Sio sheria 17. Abu zifuate sheria 17. Ni sio mfisho refari. Na refari asome miaka 4 darasani kama na form 4, form 1 mpaka form 4 ndio anasoma refari. Sio mtu ajifunza miezi mitatu mpe filimbi, hapana. Unakwenda kwa taarifa jeshini, taarifa unajifunza refari. Ni kimbio tu, pa pa basi. Unavyokimbia huku, kimbia huku. Offside ikoje? Ukizidi ndio hicho. Hawakai darasani kama wenzetu Ulaya. Waige Ulaya marefari Ulaya. Kwa ile refari kwa ile mkubwa sana ndio kiongozi wa marefari duniani. Ndio anaongoza. Na alikuja hapo Africa Football League ya Simba mwaka juzi. Alikuja hapo Simba na Al. Kweli refari kweli mechi kamsifia kweli. Kampa pongezi. Lakini wengi sana hawabadiliki wa Tanzania. Ndio maana sisi hatuna refari. Hatuna wote janja janja.
Basi kwa kusema hivyo, nataka kusema kwamba dabi hii ya Kariakoo ya msimu huu ya tarehe 1 kwamba mnahitaji refari kutoka nje.
Nikwambia hivi, wenye mamlaka ni chama cha mchezo. Wenye mamlaka ni chama cha mchezo. Refari mwaka jana kagamiwa na serikali. Ni GSM mgamia. Simba kafa. Ile penalty Pacome sio penalty. Sikufichi. Ile penalty Pacome sio penalty. Mambo mengi tukabeba refari. Messi. Kama ni Messi refari yenyewe wenyewe refari Messi wenyewe hamtaki refari wao. Wafu unamchukua. Ndani ya Messi hamtaki refari, hamtaki. Kwani kama ni refari bora ilikuwa Shasharai na Misri kama refari bora. Ndio maana kaambia hivi, chama cha mchezo ni nzembe. Swala hili tunataka kutafuna tukulikana, hawafuati sheria 17 ndugu mwandishi habari. Hawafuati sheria 17 ndugu mwandishi habari. Ndio shida Tanzania. Ndio maana pia Tanzania wanazidi kudumaa. Usiseme namba 4, namba 5 si kweli. Kwenye makaratasi Tanzania uchumi wa kati. Uhalisia hamna chochote. Uchumi wa kati uwe na viwanda vingi ndio mpira. Wewe una academy.
Au nani? Na unaandaa AFCON mwakani. Unamtengeneza nani? Kama siasa Tanzania na kuzima moto. Chani unaandaa chani na feli. Katoka Morocco. Juzi ni kwenda AFCON. Baba ulile magoli ya Msuva na Feitoto ya penalty. She. Hapana. Uzungumze ukweli. Na huyu Msuva kukosa goli, kapewa assist na Selemani Mwalimu. Nzuri ndani ya dakika 5. Msuva kapaisha. Feitoto kapewa na Selemani Mwalimu akifua pa. Lakini kakosa goli kapaisha. Ona ile ya penalty hapana. Lazima mlaumu Feitoto na Selemani Msuva. Ukipoteza goli mbili au goli moja, usiwe ya penalty wewe. Ushamtoa mchezoni Morocco. Lakini matokeo yake wewe penalty kamwana mwalimu, kamwandaa refari, ndio maana kakataa penalty, kakataa na sio penalty. Lakini watu wengi sana waangalie tukio. Msuva ni kweli kama mtu mpira na Msuva na Feitoto tukapata magoli mawili, Morocco patolewa. Maana yake sisi tunataka uongo mwingi, usiasa. Uhalisia pia mtu azungumze, lakini kuna ushabiki, usiasa mwingi. Ndio maana sisi hatufelisha hapo usiasa mwingi. Tukacha usiasa sisi tutoboa. Lakini nakwambia hivi, wewe unaona hii inaisha hii AFCON, sijui Senegal kaenda Ikulu ya Senegal hajaenda. Wewe Simba kichwa kombe la ndani anakwenda Ikulu, Yanga Ikulu. Manake watu hilo sasa, acha siasa, turudi kuna football, sisi hatutoboi.
Kwani kwenda Ikulu ni siasa?
Wewe Haitakiwi. Kenya mkubwa Kenya. Kenya kafungua miaka 5, bali miaka 5 kafungua juzi Kenya. Kwa nini serikali kuingilia kitu kidogo tu kama idadi? FIFA kwa ukisema kwa kidete, FIFA wafungiwa sisi Tanzania. Hakuna kushiriki vilabu, chama national team hakuna. Lakini Tanzania ni siasa nyingi. Siasa kitu kidogo tu. Kitu kidogo hapana, mpira utakiwi. Wewe sana Mauritius, TZ, Namibia, Mauritania, ukija Kenya yenyewe ni Kenya, ukija Msumbiji, Angola, wanaweka silaha chini, wakati kuna football. Miaka ya nyuma, nikurudishe nyuma ndugu mwandishi habari, hizo timu kutajia hizo nchi tunawafunga goli 10, goli 8, sasa hivi hatuwafungi. Kwa nini? Wanaacha siasa peleka football peke yake. Sisi ndicho kitaki. Sio siasa. Sisi kutoboa. Sisi tudili kwenye football ndio tutatoboa. Hizi tunakwambia chani hapo. Ni tu muziki, singeli. Wezi hivyo jazana. Kitonga, akinjoo kwenye pichi, ni mechi zote niko uwanjani. Zote za chani. Uwanja mweupe. Mweupe kama
Na tiketi zilikuwa zinanunuliwa. Tiketi zilikuwa zinanunuliwa.
Upanajaza. Mshabiki sio kulipia tiketi, ajilipie mwenyewe. Ndio sheria mpira duniani inavyosema, sheria 17. Bure ni mbaya.